2025 ikisindikizwa na wasanii kibao wakiwemo Nego, Tofaniza, Sumani. Kumbuka, hakuna kiingilio. Shindano hili la African Beauty imedhaminiwa na Dizim FM na Smart Gin.
93.1 ndani ya mji kasoro bahari.
93.1 Dizzim FM, we got you covered.
We chimbo la uswazi na dizimu ndani ya molo shazi, sikia usishuke ngazi, njoo mji kasoro dizi ndo baba yao. Mambo ya dizi mwayo, ya dizi mwayo, sema mambo ya dizi mwayo, dizi ndo namba moja yao hiyo.
Singeli tuifanye kama ni sehemu ya nyimbo ambazo zinatambulisha nchi yetu. Tupunguze mbwembwe, tupunguze matusi, tupunguze vitu ambavyo havifai, kwamba ile ngoma inapigwa popote wakati wowote, kwa sababu umekuwa wimbo wa taifa, wimbo wenye asili ama tamaduni za Kitanzania. Hii inaitwa Asumani. Mara mwisho tunapiga stori na Mbosso kumuuliza bana, ngoma hii mbona kama umeipatia sana, tunajua unapiga sana Bongo Flava. Na kwamba mimi mtoto wa Uswahilini, nimezaliwa Uswahilini, nimekulia Uswahilini. Yaani haya mambo ambayo mnaona tunafanya ni kwa sababu tu kwamba tumefika level fulani ustar. Lakini sisi ni watoto ambao tumelelewa Uswahilini, hizo singeli tunazifahamu vizuri sana. Endelea kuitumia 0713 90 90 37. Tuko live kwenye chimbo la Uswazi. Mama Martha Bonge wa Mafisa yeye anasema kodi ya tarehe 2 iwe white, bado tutawaka ile mbaya. Asante kwako. Mimi napokea simu tano tu, alafu Waswahili wanasema wengi wape. Simu tano alafu tukapiga story hapa na Black Boy, tuko naye live hapa kupitia chimbo la Uswazi Jumapili ya leo. Simu ambazo anapokea ni kunipa kodi tu wanangu, tarehe 2 tutokaje?
Ya, halo, vipi na Imodo?
Bwana tuko safi kabisa. Niambie.
Da, sasa tuombe endaje na Imodo?
Hapa tuko safi, tuko poa kabisa. Unasikiliza ukiwa wapi?
Ah, nikiwa zangu pande za Mafuru huku.
Haya, karibu tuambie tarehe 2 tutokaje? Tupe kodi ya juu.
Hapo ya juu hapo kwa bonge ya t-shirt fulani hivi, amazing fulani hivi, rangi kama zambao kidogo hivi yani.
Zambarau.
Eh.
Haya, poa mwanangu. Haya, baba anataka tuvae zambarau. Ka kwenye laini ya simu halo, tunaenda msibaji. Laki za kupambia msibaji hizo ndugu yako. Haya bana, ukipiga simu unaongeza sauti alafu unasogea pembeni ya radio. Kwenye line halo.
Halo.
Mambo.
Poa sema.
Mimi niko poa kabisa bana. Mtu ambaye unatamani tuvae rangi gani siku ya tarehe 2?
Ah, hapo chini moja. Eh.
Tuvae nyeupe. Haya, mwamba akasema nyeupe ila ametoka hewani. Kwenye line hello.
Halo.
Mambo.
Safi, habari.
Safi kabisa. Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Ni Mwalimu Chanika kutoka Tuliani.
Karibu sana bana, tuambie tuvae rangi gani siku hiyo?
Nimefurahishwa na kipindi cha leo hiki, hapana, leo nimekosa sana.
Umeenjoy eh? Bana, tuko na Black Boy, karibu sana bana. 93.1. Mambo vipi?
Bwana mambo poa bwana.
Uko fresh kabisa?
Bwana fresh kabisa.
Harakati zinaendaje?
Ya, kama kawaida.
Ikitokea unaambiwa uchague kodi ya sherehe, wewe unapenda rangi gani?
Nyeupe haina upinzani.
Nyeupe ina upinzani. Bana, nyeupe kaa imepita hivi. Hapo Star Park tunakutana na rangi nyeupe. Chini vovote ambavyo utaweza, lakini juu watu wamepitisha tuvae rangi nyeupe. Ila pia sio lazima, maana usije ukakosa shati jeupe ukashindwa kuja kupata burudani. Sio lazima, ila wewe ambaye utapenda tufanane, basi mapicha picha, ma red carpet nini atakuwa yanahusika sana, maana hata Black hapa amesema yeye mwenyewe anapenda kodi za rangi nyeupe zinakuwa zimekaa poa sana. Karibu sana bana. Hii mara yako ngapi kufika hapa?
Mara ya pili.
Hii mara pili eh?
Yeah.
Ushakutana na mimi ulikuwa na Duli?
Nilikuwa na
Alikuwa Duli eh? Naona tulipishana bana. Basi iko poa. Sisi tunakukaribisha sana. Hili ndo chimbo lenu, ndo sehemu ya kutamba watoto wa Morogoro.
Haina.
Singeli zote lazima zipite hapa. Harakati zinaendaje kwenye mziki wa Singeli? Sasa hizi vita imekuwa kubwa, upinzani umekuwa mkubwa. Si tu nyinyi mnafanya Singeli, hadi Bongo Flava wamerudi kwenye Singeli. Wewe unaonaje na harakati zako katika kuipambania Singeli zikoje?
Kiukweli harakati zimekuwa ngumu lakini pia zimekuwa nzuri kwa sababu mziki wa Singeli kama unavyoona kwa sasa hivi umekuwa mziki wa Tanzania. Kwa hiyo kila msanii wao wa Bongo Flava wa Singeli anaweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo ndio maana kama vile game limekuwa kama tafu fulani hivi kwamba kila mtu anaweza kufanya kitu kizuri. Yeah, kwa hiyo tunajifunza kwamba wanafanya ambao wametutangulia, tunaona kwamba wanafanya vitu vizuri na sisi tunavutiwa kufanya. Kwa mimi naweza nikawa tofauti na mawazo yake kwa sababu angalia ajitathmini ameanza kufanya mziki muda gani mpaka amekuja kukutana na Zuchu muda gani na wapi amekuwa na jina kabla ya kukutana na Zuchu au baada ya kukutana na Zuchu. Kwa hiyo nataka tathmini kwamba wapi na yani lazima ajue kwamba msaada wake ulikuwa pale kwa Zuchu, yani kwa sababu kuna wasanii wengi wanaimba lakini umeimba na nani, umeimba nini, yani watu wanaangalia hivyo. Kwa hiyo jina tu la Zuchu limembeba hadi yeye. Kwa hiyo lazima akubali tu kwamba amepita kwenye
Tunakumbushana tu pale ambapo mtakuwa mmefika sehemu fulani, basi msisahau watu ambao walikuwa wanachangia changia 100 200 kufikia hapo ambako mmefikia. Tunaona of course kuna watu wameshafika level fulani, hata simu za watu hawapokei. Kuna wana ulikuwa unashinda nao kila siku, yani wananunua sahani ya buku, mnakula wote, wewe mwanangu chukua maji, anabakisha nusu, mnamalizia. Lakini ikifika nafasi fulani hata simu zao zile upokei kwa sababu tu umekuwa katika nafasi fulani. Kwa hiyo ni vitu vya kusapotiana, kule ulikotoka unakumbuka, maisha yanakuwa yanakaa poa sana. Anaitwa Black Boy, ndo sauti ambayo umetoka kuisikiliza. Ni msanii ambaye tunamleta kwenu pia, tuendelee kusapoti kazi zake, tumsapoti kuhakikisha vipaji vya Morogoro vinaendelea kukua zaidi. Ana ngoma inaitwa My Love. Nini ambacho kimezungumziwa? Kwani umeamua kuita My Love?
Hiyo nyimbo bwana ni idea fulani tu ya mapenzi. Kwa hiyo niliandika kwenye mazingira ya Singeli, voko zake, nikaenda studio kweli nikafanya kwenye biti za Singeli, nikaifanya kwa mada. Kwa hiyo baada ya kumkabidhi vocal, baada ya kurekodi pale kila kitu, siku ambayo ananipigia simu mapenzi kiufupi.
Ni dedication kwa wifi yetu ama umefanya tu?
Nimefanya tu. Unajua msanii. Msanii tena.
Kama umemwimbia pia wifi sasa bana, hii nimefanya lakini hisia zangu kubwa zilikuwa kwa bibi, yani sasa hizi naona na hivyo.
Msanii hamna, wasanii tuna yani kwa msanii unakuwa unajua vitu vingi. Kuna idea tofauti kwa sababu ndio maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo ukiwa msanii lazima utumie kipaji chako kuongea na watu wengi. Yeah.
Anaitwa Black Boy, ngoma inaitwa My Love. Kwa mara ya kwanza unakwenda kuisikiliza kupitia Chimbo la Uswazi. Tukaipokee ngoma yake, tukaisikilize, lakini pia tukaendelea kusapoti zaidi kile ambacho ameweza kukiimba. Comment yako muhimu pia baada ya kuisikiliza hii ngoma utatuambia pia kupitia 0713 90 90 37.
Brand new track, aka Kitu Miu Miu. Brand new track, aka Kitu Miu Miu.
My love, my love, my love, oh, oh. Nishakupenda wewe kwengine no no. Kwenye roho, kwenye roho, kwenye roho, oh, oh. Sitomweka mwingine zaidi yako, oh, oh. My love, my love, my love, oh, oh. Nishakupenda wewe kwengine no no. Kwenye roho, kwenye roho, kwenye roho, oh, oh. Sitomweka mwingine zaidi yako, oh, oh. Wazizi, oh baby, wa ubani Waridi, Lazizi, oh baby, wa ubani waridi, bila wewe siwezi, oh my love, lonifunza mapenzi ni wewe hapo, bila wewe siwezi, oh my love, lonifunza mapenzi ni wewe hapo, na niwezea
93.1 ndani ya mji kasoro bahari.
Yani naniwezea na baby wewe, nipe nikupe mpaka asubuhi, hata kiumia shauri zao, dozi uzidishe na misipoi, sipagawishwe na kelele zao, nipe nikupe mpaka asubuhi, hata kiumia shauri zao, dozi uzidishe na misipoi, sipagawishwe na kelele zao. My love, my love, my love, oh, oh. Nishakupenda wewe kwengine no, no. Kwenye ro, kwenye ro, kwenye ro, oh, oh. Sitomweka mwingine zaidi yako, oh, oh. Yani wewe ndo unaniweza, kwako mwisho wa leli nimefika, na enjoy hivyo unavyonipa, bila wewe kikweli sitoweza. Lazizi, oh baby, wa ubani waridi, lazizi, oh baby, wa ubani waridi, bila wewe siwezi, oh my love, lonifunza mapenzi ni wewe hapo, bila wewe siwezi, oh my love, wenifunza mapenzi ni wewe hapo, na niwezea baby, nanipatia baby wewe, nipe nikupe mpaka asubuhi, hata kiumia shauri zao, dozi uzidishe na misipoi, mpaka wishwe na kelele zao, nipe nikupe mpaka asubuhi, hata kiumia shauri zao, dozi uzidishe na
93.1 ndani ya mji kasoro bahari.
mpaka wishwe na kelele zao. Tulika papa Karani Muzamini
Hapa nachezea ngosha mujini na boli Kigaru Pireche Paka
Black Boy. Oh yeah, Mada wamemchokoza.
Sijui umeisikiliza track inaitwa My Love kutoka kwake Black Boy. Ngoma fulani hivi imepigwa kwenye miondoko ya taratibu, unacheza bila kutoka jasho. Rumba sio rumba, singeli sio singeli. Anaitwa Mada, moja kati ya maproducer ambao Morogoro bana, ukitaja top 5 ya maproducer wa Kari Moro, basi huwezi kuacha kumtaja Mada.
Kupenda
Yaani hata uwe na roho mbaya, hata uwe na bifu, hata muwe mna matatizo yenu, si waga tunapenda kusema ukweli na duli hapa sema Mpogolo leo tu hayupo.
yako, na wewe,
Ila hata kama mna ugomvi wenu, lakini nikikwambia saizi taja maproducer watano bora Morogoro, usipomtaja Mada wewe utakuwa tu una ugomvi naye ama una shida binafsi.
mwingine,
Yaani Mada yuko kwenye top 5 ya maproducer bora Morogoro. Mimi nikiambiwa pia nihitaji hiyo top 5, lazima nikutajie bana Lopez Jini, mtoto wa Kinguruila.
Razi.
Yaani siwezi kuacha kumwacha huyo.
Wewe si
Alafu listi ni ndefu, sio mkaja kulipiga. Listi iko ndefu sana. Ila mimi nawakubali sana vijana wangu, mnafanya mziki mzuri.
ni wewe
Lakini pia kwa sasa hivi Kisiga Maro naye ana biti fulani, yani una enjoy ukisikiliza, sio mnanielewa. Yani sasa hizi pia nikiambiwa nihitaji top 5 yangu, mimi napenda pia mziki kutoka kwa Kisiga, mtoto wa Mazimbu Road. Anafanya pia mziki mzuri sana wa singeli.
ya shauri zao
Na huyu anaitwa John nani? John Monster, eh? Jina lake Juni Monster, eh. Juni bana naye anafanya mziki mzuri.
umia
Tunaona namna ambavyo unajua kuna baadhi ya maproducer hata akikutana na msanii studio, yani kuna vitu hata akija msanii leo jitahidi kumweka sawa, mueleweshe. Kuna siku mimi nilimpigia simu Mada nikakaa nagombana naye, kuna msanii hapa anasumbua, umemcheleweshea ngoma yake Mada inakuwaje? Ambaye sister, bado ule msanii kuimba ajui. Mimi kwa kweli kuachia ngoma kuweka saidi yangu nimeshindwa.
love my love
Kwa Mada Sema ukweli. Kwa hiyo kuna muda hata msanii akija studio una nafasi producer kumwambia hebu kafanye mazoezi, kajipange urudi tena. Mimi nimeipenda sana. Hii hapa mwishoni mmemaliziaje? Msikize tena hii.
Black Boy.
Unaserebuka utoki jasho. Bana, hii idea ilikuwaje ya kuachia hii singeli kama singeli rumba si singeli rumba? Nani alitoa haya mawazo? Hii tuipige hivi, imba taratibu.
Producer, kwa sababu producer ndo mtu wa kwanza kusikiza nyimbo ya msanii. Kwa hiyo alivyosikia
wewe vile unavyoondoka
akaniambia hii nyimbo pita huku. Kwa sababu anajua muziki mada, unaona kazi nzuri, na kweli amefanya kazi nzuri.
Mkaona hapa tuondoke nayo hivi. Imekuwa tofauti sana, imekuwa unique na binafsi nimeipenda. Watu wasikilize, wasikilizaji, kwa sababu wao ndio wadau ambao wao wakikubali nje, mimi naamini wewe muziki wako pia unaendelea kusonga mbele. Simu tano tu kutoka kwako ambaye unatusikiliza, ngoma ya kwake Black Boy inaitwa My Love. Umeipokeaje hapo ulipo? Ukiona line ngumu unatuma hata message, alafu mimi nitakuja kupita nazo. Tuko naye mdau wa kwanza kwenye line ya simu. Hello. Hello. Haya bwana, tumpokelee mwingine, naona huo mtandao kama unasumbua. Kwenye line, hello.
Dada niambie.
Poa, mambo.
Mambo safi, habari za studio hapo?
Studio safi. Nazungumza na nani, uko wapi?
Unazungumza na Mose Mtwale kutoka Kipera Kibaoni hapo.
Karibu sana, tuambie ngoma umepokeaje bwana?
Aisee, ngoma hiyo imetulia kinoma, yani ana kiminyato fulani hivi, yani ipo tofauti na zingine.
Umetisha kinoma noma kutoka Kipera bwana.
Mpe hai sana DJ Mada hapo.
Haya, naenda kwenye line ya simu.
Poa poa.
Hello, simu ya pili hewani, mambo?
Poa, shikamoo.
Marahaba bana, uko poa?
Nipo poa. Anaweza jamaa, anaweza.
Haya, wewe uko wapi?
Mimi nipo Morogoro hapa, Aloisi.
Morogoro kubwa, Aloisi mtaa gani?
Sanga Sanga hapo.
Sanga Sanga, asante, umetisha. Simu ya tatu kwenye line, hello.
Hello.
Mambo?
Poa, kwema hapo studio?
Studio kwema bana, tunazungumza na nani?
Naongea na John Kisomo kutoka Mlono shuleni hapa.
Karibu sana bana, tuambie ngoma umepokeaje huko?
Ngoma nimeipokea kivizuri, anaweza azidi kupambana huyo dada.
Shukrani sana kwako bwana.
Haya, asante pia hapo.
Haya, simu moja ya mwisho kwenye line, hello.
Hello.
Mambo?
Poa, sema Diamond.
Karibu sana bana, mimi niko poa, vipi wewe?
Niko poa hapo, unaongea na Elia kutoka Mkundi Mwisho.
Karibu kutoka Mkundi Mwisho, tuambie ngoma umepokeaje bwana?
Ndio, ngoma iko vizuri, jamaa pambane, atafika mbali.
Shukrani sana kwako bwana.
Pamoja hapo.
Asante sana bwana, huyu mwamba wa Mkundi Mwisho ndo amefunga simu. Ngoja nikapite na comment ya tatu. Anasema anaitwa Edita. Asante Edita. Jamani msipige, nimefunga simu hadi message ya Edita imepotea bwana. Edita kutoka Kinole anasema tuko pamoja studio, mwambie nyimbo nzuri sana, ukiachwa inakuliwaza. Dada vipi hapo studio? Bwana mimi niko safi kabisa. Haya, Yusufu huyu. Haya, anasema pande za Mikesi hapa. Anasema ametupata vizuri kabisa. Msegu, asante Msegu Hosea kutoka pande za Mfulu Kambini, jamaa anajitahidi sana, aendelee kukaza buti. Dada Nei Modo, bana vipi? Mimi niko safi. Msanii wa Singeli kutoka Chalinze hapa. Shukrani sana kwako. Haya, nitakucheki bana. Ngoja nichukue namba hii. Ananiambia anataka kufika hapa. Asante kwako, mimi nitakucheki. Nikapita na comment mbili. Anaitwa DJ Dizo, niko Churiani Mtongazi. Haya bana, kijana mwambie anajua sana, asante. Anasema du oya, mbona huyo mshikaji kama anajua eti kikubwa akaze tu, ana kitu huyo, atafika mbali. By B Talent, baba naye kutoka pande za Turiani Makeba, Makeba Kempu ndiko ambako anatusikiliza kwa sasa. Asante, umetisha sana. Bana, watu wameipokea ngoma vizuri, watu wameenjoy, umesikiliza wadau wanavyosema. Una nini unatamani kushare nao bwana jioni ya leo?
Cha kwanza kabisa mimi naomba niwashukuru kwa sababu wao ndio kila kitu. Unajua bila mashabiki hakuna muziki. Kwa hiyo kama wameona kitu ambacho nakifanya, binafsi naomba mimi niwashukuru. Pia tuendelee kupambana, tuendelee kujitahidi kufanya vitu vizuri zaidi.
Sawa, mtu ambaye ameipenda nyimbo amesikiliza saizi, watu wakitaka zaidi nyimbo inapatikanaje?
Nyimbo kwa sasa hivi, kwa sababu kama nilivyosema, nipo na jamaa wangu huyu bwana Karani Msabaha, ndio vitu vingi tunashauriana. Kwa nimeona kwa sababu ndio yeye ndio top, nimemwachia ngoma. Kwa mtu akimcheki Karani Msabaha kwenye akaunti yake, basi atazipata ngoma zangu.
Sawa, tuongee na Msabaha bwana, kwa sababu yuko hapa, tupe pia baraka, moja kati ya watu ambao wanatoa support kubwa sana kwa Black Boy. Karibu sana bwana Dizzim FM, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Umeenjoy kuwa hapa?
Sana.
Nini umependa?
Hapa napenda vitu vingi. Ukija hapa unakuwa huru.
Okay. Tunaga mambo mengi.
Mapresenter wapo hapo fresh kabisa.
Haturingi, sio shida zetu. Kwanza nitoe hongera kwa kumsapoti Black. Of course ujue wasanii wengi wanatafuta sana support lakini hawapati. Kuna watu wana vipaji hawawezi, hawana pa kuanzia. Kwa hiyo ukiona umemuona huyu na umeamua kuwa naye karibu, pia ni kitu kikubwa ambacho tunaona kitamsogeza. Nini unatamani kumwambia leo watu wanasikiliza Dizzim FM cha kumshauri kupitia mziki wake, ikiwa ni mtu ambaye umetamani kupambana naye?
Muhimu ni kukaza buti. Mziki ni safari ndefu kama maisha tu ya kawaida. Kwa hiyo asikate tamaa, apambane, aongeze juhudi, aonyeshe ushirikiano, apunguze dharau. Mashabiki ndio watu wa kwanza kuwapa kipaumbele.
Ndio.
Kwa sababu wanafanya mziki mzuri kwa niaba ya mashabiki. Kwa hiyo kijanangu mimi nitaendelea kumsupport popote pale ambapo atahitaji msaada, tutafika naye. Hiko ndio kitu ambacho napenda nimshauri.
Sawa. Watu wanaipataje ngoma?
Ngoma wakiingia YouTube wakiandika pale Karani Mdhamini, wakiingia pale wanakuta ngoma zake. Sio yetu, zipo nyingi ambazo tulishai kuja kutambulisha hapa na zingine ambazo tumepandisha bila kuja kutambulisha.
Iko hivyo namna ambavyo utaweza kupata nyimbo, na ziko nyingi huko.
Zipo nyingi sana.
Utaikuta hiyo ukiandika Black Boy, kidogo Kiingereza kimehusika. Hiyo Black Boy lazima uiandike, utaikuta My Love, lakini pia ziko ngoma zake nyingi huko ambazo utaenda kuenjoy nazo. Ka like, ka comment, kaendelee kushare zaidi ili tuweze kupushi mziki wa Black Boy uendelee kufika mbali zaidi. Black, kama una kitu cha kumalizia hapo, chochote tu ambacho unatamani uongee, labda nikasahau, karibu bana, wakati wa kwako, wakati tunamalizia hapa.
Mimi kikubwa tu nahitaji tu support yao mashabiki. Na support ndio kila kitu. Yaani mimi nabaki kwenye support.
Support ndio kitu kikubwa ambacho Black anahitaji kutoka kwenu ili tu afikishe mziki wake mbali zaidi. Mimi niseme tu kwamba tumeenjoy na pongezi kubwa kwa wewe ambaye ulikuwa unasikiliza, wewe ambaye umetuma comment kuweza kumwambia kile ambacho anakifanya ni sehemu ya kumtia moyo ili aendelee kupambania mziki wake vizuri zaidi. Mimi nimefurahi sana. Karibuni tena, support iendelee. Bado unaisikiliza hii nyimbo kwa mara nyingine tena. Nikwambie kitu, acha watu wabaki na My Love. CCM Joy kijao, tusiwavuruge watu. Hebu tubaki na My Love. Mimi nairudia tena kwa niaba ya Neimodo, ngoma nimeipenda. Enjoy.
Haina shida.
Wamemchokoza mada.
My love, my love, my love, oh, oh. Nishakupenda wewe kwengine no no. Kwenye roho, kwenye roho, kwenye roho, oh, oh. Sitomweka mwingine zaidi yako, oh, oh. My love, my love, my love, oh, oh. Nishakupenda wewe kwengine no no. Kwenye roho, kwenye roho, kwenye roho, oh, oh. Sitomweka mwingine zaidi yako, oh, oh. Wazizi, oh baby, wa ubani, walidi, lazizi, oh baby, wa ubani, walidi, bila wewe siwezi, oh my love, lonifunza mapenzi ni wewe hapo, bila wewe siwezi, oh my love, lonifunza mapenzi ni wewe hapo, na niwezea baby, unanipatia yani naniwezea na baby wewe nipe nikupe mpaka asubuhi, hata kiumia shauri zao dozi usitishe na misipoi, sipagawishwe na kelele zao, nipe nikupe mpaka asubuhi, hata kiumia shauri zao dozi uzidishe na misipoi, sipagawishwe na kelele zao.
93.1 ndani ya mji kasoro bahari.
My love, my love, my love, oh, oh. Nishakupenda wewe kwengine no no. Kwenye roho, kwenye roho, kwenye roho, oh, oh. Sitomweka.